Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kuhusu ndoto hizi, lakini pia na Mungu ana ujumbe gani juu ya maisha yako. Unapoota ndoto hizi tano, jua roho ya mapepo inakuandama, roho za mapepo, roho za mashetani, roho za giza zinakuandama wewe bila kujua. Ndoto hizi si ndoto za kuonea haya, kwa sababu ni adui anakuwa analenga kukuharibia maisha yako. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa huleta dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Unapoota ndoto hizi, Mungu anataka anza kujitukuza kwa Mungu. Mwili wako ufanye hekalu la Bwana, sio hekalu la Shetani. Ndoto ya kwanza, unapoota unacheza miziki ya kidunia. Miziki ya kidunia ni ishara ya milango ya shetani, milango ya giza, milango ya wachawi, milango ya laana, milango ya mikosi, milango ya kuanza kupoteza mwelekeo, milango ya kufilisika kiroho na kimwili. Ni milango ya kushuka na kumchukiza Mungu. Kwa hii Mungu anakuonya kwamba kuna vitu umeviweka kwenye maisha ambavyo vinakupeleka utangulize dunia kuliko roho yako, kuliko Mungu wako. Mungu anataka uviache haraka. Kama ni marafiki au watu wa karibu ambao wanakushauri mambo yasiyofaa, anahitaji waondoe, au chochote unachokifanya ambacho hakikupeleki kwenye utukufu wa Mungu, Mungu anataka ukiondoe na ukiache haraka sana. Lakini ndoto ya pili, unaota upo kila wakati unakunywa pombe, au upo kwenye pombe unahudumu pombe, au unaongea na mtu, au unatongozana na mtu, au unacheza na mtu kwenye bar, au upo disco. Ina maana unaongea na mtu kwenye sehemu ya pombe au bar, au muda mwingine mnashiriki mapenzi, mnashikana shikana kwenye bar. Hiyo ni ishara ya nini? Bar huwa ni ishara ya mapepo, ishara ya roho chafu, ishara ya dhambi, ishara ya uasi, ishara ya kuchanganya akili. Ina maana pombe inakurewesha, unapoteza akili, unaweza ufanye vitu. Kwa hiyo ni ishara ya roho za zinaa zinakuandama. Unachotakiwa ni kukansel kila ndoto yote inayokupeleka kushiriki kwenye mambo ya kishetani au ibada za kishetani ambazo zinakuja kuharibu hatima yako, kukutenga na Mungu. Ina maana Mungu anakuonya kuna vitu umeviweka kwenye maisha au watu umeweka kwenye maisha ambao wanakupeleka mbali na Mungu, ambapo unaenda kwenye mambo ya kidunia yatakayoangamiza nafsi yako. Lakini kitu cha tatu, unaota unakisi mtu usiyemjua au unashiriki naye au unafunga harusi naye. Kufanya hivyo ni ishara ya giza linakushambulia. Ina maana roho za giza, roho za mapepo wachafu wa baharini zinakuandama, roho za kuibia nyota, roho za kufunga uchumi wako, roho za kuvuruga mahusiano yako, roho za kukutenga na Mungu. Ina maana zinakuandama ili umwasi Mungu uende kwenye njia zisizofaa. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaangalia picha au video za kidunia au movie za kidunia. Hiyo ni ishara ya nini? Kwamba Mungu umemwacha, sasa akili yako yote imetekwa na mambo mengine. Utukufu wa Mungu umeuacha, sasa unaangalia mambo ya kidunia. Au kwenye system ya kazi yako, biashara yako, ina maana unafanya kazi au biashara isiyompendeza Mungu, ambayo haimpi Mungu utukufu. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba umepoteza focus ya Mungu, ila dunia imeanza kutawala, kitu ambacho kitakupeleka jehanamu ya moto. Kwa hiyo Mungu anataka aokoe nafsi yako ili uanze kutiisha mwili wako, uache kufanya vitu visivyofaa. Lakini ndoto ya tano ni unapoota mtu anakutenga au anakutega kimapenzi. Hii nilishawahi kushuhudia. Kuna watu wengi wananitumia ndoto za hivyo, unashangaa labda alikuwa anapita sehemu, unashangaa mtu amekaa vibaya, au kuna mtu anakulazimisha kukutongoza, kukulazimisha, lakini pia ataka ashiriki na wewe. Muda mwingine anaanza kushika shika au kushika viungo vyako, Hiyo ni ishara ya wazi kwamba shetani yupo kazini, atake akutengenezea, akurushie roho ya zinaa, roho ya tamaa, kwa sababu shetani kazi yake alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu. Na ukiona anafanya hivyo, ina maana kuna kitu anataka achukue kwako, utukufu auchukue kwako, umwasi Mungu. Kwa hiyo ni ishara ya giza linataka umwasi Mungu, uende kwenye njia zisizofaa. Lakini hapo hapo lazima ujue utaibiwa uchumi wako, utaibiwa mahusiano yako, utaharibiwa uchumi wako, utaharibiwa mahusiano yako, hata kazini kwako utapoteza cheo, utapoteza kwa sababu utapakwa mikosi, utapakwa laana. Ndio maana watu wengi wanaoota wanafanya mapenzi kwenye ndoto au wanategwa kimapenzi kwenye ndoto, asilimia kubwa ya mambo yao huwa yanaanza kuharibika, yanaanza kushuka, cheo wanakosa, kazi wanakosa, biashara wanakosa, mahusiano yanaharibika, na hatima ya maisha yao unakuta inaishia njia panda. Kwa unapoota ndoto hizi, jua Mungu anakupa taarifa ya kuacha kila mawazo, fikra na hatua zisizompendeza Mungu. Lakini pia acha tamaa ya kimwili, anza kumtanguliza Mungu. Lakini pia Mungu anahitaji uache maisha ya dhambi, acha kufanya vitu visivyokupa na visivyompa Mungu utukufu, bali fanya mambo ambayo yanakufanya uwe ni mwana wa Mungu kweli kweli. Naitwa Apostle. Unapoota hivi, hakikisha unasoma Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana likaanguke ili ukazidi kustawi. Lakini soma pia Isaya 44:24, 25, utangue kila ishara na alama zilizofanyika juu yako ili kukutenganisha na Mungu na kukuunganisha kwenye madhabahu ya giza. Lakini usiache kumshukuru Mungu kwa kukuonesha, lakini pia kutengeneza ukaribu naye na kuacha njia zisizofaa. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.